Je, anakupenda au anakutumia? Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Leo tunaenda kuona kwamba mtu ambaye upo naye utajuaje kwamba anakupenda au anakutumia. Utajua kuwa anakutumia na hakupendi kama haya yatafanyika. Kuna mambo ambayo ya kama yakifanyika tu utajua kwamba huyu mtu hanipendi bali ananitumia. Lakini kama yasipofanyika basi utajua kwamba huyu mtu ananipenda. Mambo ni kama ifuatayo. Kwanza, hataheshimu faragha zako. Hataheshimu faragha zako kwa maana kwamba hatapenda yes, kama sio mke wako, sio mume wako, lakini hatapenda ufanye mambo yako kwa privacy yako, kwa usiri wako. Wakati mwingine katika kufanya mambo inahitajika kuwa na usiri, lakini atahitaji kila kitu chako akifahamu, hata kama sio mke wala mume wako. Na vile vile kama kuna vitu ambavyo ulishare navyo yeye kama confidential, lakini atapenda kuvisambaza kwa wengine kama akiona kuna gain au kuna kitu fulani ambacho anaweza akakipata. Kitu kingine ni kwamba hataheshimu values zako. Values ni vitu ambavyo watu wamekuzwa navyo, inaweza kuwa kwa mambo ya dini, mambo ya mila na kadhalika. Kwa mfano kwa mambo ya dini, kwa wale wenzetu Waislamu, ataweza kupenda kukuexpose katika chakula cha nguruwe. Anakubisha chakula, anaambia chakula gani? Ugali na nguruwe. Lakini wakati akifahamu kabisa kwa imani au values zako kama Muislamu, si chakula ambacho unapaswa ule. Wewe ni mlokole, atakuexpose kwenye pombe, anakuambia karibu karibu kinywaji bila kuuliza kama unakunywa au hunywi. Na anafahamu kwamba wewe ni mlokole, anakuletea pombe. Kwa unaona kwamba huyu mtu haheshimu values zako. Lengo na mazumuni ni kwamba anataka ukishatumia hivyo vitu yeye apate advantage aweze kukutumia. Pia hatapenda maendeleo yako kifedha, kielimu na kadhalika. Anajua kabisa ukiendelea kielimu, ukiendelea kifedha, itakuwa ni silaha ambayo itakukomboa wewe, na kama ikishakukomboa wewe, yeye anaweza kuwa mbali nawe, na hatapata nafasi ya kukutumia. Kwa kitu kingine ambacho utakiona kwa mtu ambaye anakutumia ni kwamba atakataa wewe usihame kwenda sehemu bora au kutoka sehemu ya chini kwenda sehemu ya juu. Yamkini ulisoma ukapata elimu kubwa zaidi, sasa imetoka opportunity ya kwenda katika nafasi kubwa kulinganisha na elimu ulionayo, yeye atakupinga, anaweza kupata sababu ambazo za kutengeneza ili kwamba tu usiende. Anakuambia huko utatokea hiki na hiki, na kwa bahati mbaya kama alipata mfano wa mtu ambaye alienda kule labda yakapata matatizo, atakupa hiyo mifano ili kwamba wewe ubaki pale pale tuweze kuwa anakutumia. Kama ni bosi, wewe ni sekretari, atapenda ubaki pale, aweze kuwa anakutumia kama anavyokutumia. Kila ambacho anachokusaidia ni lazima kimnufaishe na kutaka ufanye vinavyonufaisha tu. Kwa vitu, kile kitu ambacho anakusaidia wewe, anakusaidia ili naye aweze kupata faida. Na anapenda kuondoa katika mitandao au network ambazo umezijenga kwa muda mrefu, ili abaki na wewe peke yake na apate nafasi ya kuweza kutumia. Hiyo inaitwa divide and rule. Hata wazungu walitumia kwamba Waafrika walikuwa na network za kusaidiana, network za kuwa na umoja, kushirikishana, kusaidiana, lakini akazivunja kwa kutumia divide and rule. Na baada hapo ikawa ni rahisi kuweza kuwatawala, na yeye anatumia hivyo ili aweze kukutawala na kuweza kukutumia anavyotaka. Na hatataka uwe huru kifikra, kifedha na kadhalika. Na kila wakati anataka umsikilize yeye, hata kama jambo unaliona kwamba halifai. Kwa yeye hapendi kusikiza opinion zako, hapendi mawazo yako yatumike. Anapenda mawazo yake yatumike tu kwa kile kitu ambacho kinatokea katika maisha yako au maisha yake. Lengo ni kwamba aendelee kuwa anakutumia. Unaona? Ukisema kwamba kuchukua mkopo kwa sasa hivi, sio nani, sioni kwamba anahitaji mkopo, anaambia chukua, chukua, chukua bwana. Lengo lake ukichukua mkopo ni kwamba akukope, unaona? Vile vile hajali hisia za mtu, bali anajali hisia za upekee. Hiyo unaweza kuona kwamba hata mtu mfano amefiwa, kafiwa na mzazi, kafiwa ndugu wa karibu, labda sugar daddy hilo, Lilikuwa linachuna pesa na mdada anapiga simu, halo, nahitaji fedha kiasi fulani. Anamwambia bwana, mimi sasa hivi nimefiwa. Anamwambia hata kama umefiwa, kwani unashindwa kwenda ATM kwenda kutoa hela unitumie? Hii inaonyesha kwamba anachohitaji kwa yule mtu si kwamba kujali hisia zake wala kumpenda, bali ni kumtumia. Na yule sugar daddy, kwa mfano binti sasa na yeye amepata matatizo, binti anaumwa, anampigia halo halo, naomba uje kwangu, nakuhitaji leo. Binti anasema mimi naumwa, anafoka sasa, utaumwaje siku ya leo hivi na hivi? Unaona, lengo ni nia mazuri ni kwamba tu amtumie. Na wakati huyo mtu hana cha kunufaika kwako, huwa mbali sana. Anapona hana cha kunufaika kwako, huwa mbali sana. Ukichukua mfano maofisini, bosi anaona kwamba sasa amejaribu kupata rushwa ngono kwa mfanyakazi amekosa. Amejaribu kujaribu kumsanisha cheki kwa saini za uongo, ameshindwa. Kwa hivyo anajiweka mbali naye. Lakini majaribio yanakuwa ni majaribio ya muda mrefu sana. Kwa hivyo unapopata jaribu sehemu yoyote, endelea kukaza, na yule ambaye analenga kukutumia kwa njia mbaya, basi yeye hataweza kufanikiwa. Na inawezekana hata katika mahusiano, labda una mchumba, ana pretend kuwa mchumba, lakini lengo ni na madhumuni yake ni kwamba ana mtu mwingine ambaye amelenga na olewana naye, lakini wewe anakutumia kama fedha. Na sasa baada ya kuanalyze vigezo umefahamu kwamba unatumiwa, anakutumia tu kwa manufaa yake. Lakini upo katika mahusiano mbalimbali, mahusiano ya kindugu, labda baada ya kuishiwa fedha ndugu amekukimbia, labda sasa hivi ulikuwa una fedha, watu walikuwa mbali na wewe, ulikuwa una fedha, watu wapo mbali na wewe, sasa umepata fedha, watu wapo karibu na wewe, na umefahamu kwamba wamekuja ili waweze kukutumia. Kuwa makini, usiwakatae watu, lakini kuwa makini unapozungumza nao, unaposhirikiana nao mambo mbalimbali. Lakini kama umependa ujumbe huu, naomba share na wengine, copy link ya video hii, share na mtu mwingine ili aweze kujifunza. Lakini kama kuna mtu ambaye unadhani ukiandika comment ya ushauri anaweza akasoma hapo chini, na watu wa aina yake waliopitia changamoto hizo au hali hizo wanaweza kujifunza kitu, naomba comment hapo chini basi, ili watu waweze kujifunza na kuelewa zaidi. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR.